Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na Mheshimiwa Boniventura Deusdedith Kiswaga atafuatiwa na Mheshimiwa Oran Manase Njeza. Mheshimiwa Charles John Mwijage ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, kwanza niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya kwa ajili ya Watanzania. Lakini pia nimpongeze Waziri wa Fedha, naibu wake, katibu mkuu na taasisi ya TRA ambayo inakusanya mapato kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, bajeti hii kwa kweli imetoa mwelekeo kwa wananchi maskini, hasa kwenye vyuo ambavyo ni vyuo vya ufundi kuwa na ada bure. Hili tunakwenda kuongeza wataalamu ambao walikuwa wanabaki, wanapochaguliwa na serikali kwenda kwenye vyuo hivyo wanakosa ada. Kwa hapa tumekwenda kumgusa mwananchi moja kwa moja. Lakini pia kwenye vyuo vya kati vya sayansi, afya na mambo mengine kutoa mkopo ambao wabunge hawa mmelilia miaka yote, ili hawa wanafunzi waweze kupata mikopo na waweze kusoma, kwa sababu wengi walikuwa wanabaki. Napongeza sana na nakupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Rais kwa kukubaliana na jambo hili. Mheshimiwa Spika, juzi nilimsikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Alisema tozo si za rais, tozo si za Waziri Mwigulu, na mimi nakubaliana naye. Tozo ni za Watanzania kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Kama kuna tozo vikwazo, ni nafasi yetu sisi bunge kuziondoa tozo hizo vikwazo kuliko kumwachia mzigo Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo naomba kushauri hapa Mheshimiwa Spika, ili angalau tuone ni namna gani hawa wafanyabiashara wanaweza kukwepa kodi kwa sababu ya tozo vikwazo. Naomba nianzie na service levy. Msingi wa service levy uliwekwa kwa ajili ya viwanda wanapozalisha wanatozwa service levy kwa ajili ya halmashauri zetu. Lakini msingi wake ulitokana na kwamba ili hii service levy itozwe ni kwamba halmashauri zetu baada ya kuangalia mauzo ambayo yanauzwa kwenye wilaya zetu yanapeleka moja kwa moja viwandani, viwanda vinalipa. Naomba nitoe mfano. Pale Ilemela, kiwanda cha bia, service levy halmashauri ya Ilemela inatoza moja kwa moja pale. Lakini hata yule agent ambaye kiwanda kinamuzia kwenda pale pale mita 100, naye akiuza halmashauri inamtoza kodi. Lakini bidhaa hizi zote ukiangalia, kwa mfano tu nataka nitoe mfano. Bando moja ya bati mfanyabiashara ananunua shilingi 370,000, ukimtoza 0.3% sawa na shilingi 1,100, lakini huyu anapata shilingi 1,400. Je, atakuwa tayari kutoa risiti? Ndio maana sasa unakuta wafanyabiashara hawatoi risiti kwa sababu wakitoa risiti service levy inakwenda kuwa nyingi kuliko faida ambayo anapata mfanyabiashara. Kwa hiyo hapa tunakwenda moja kwa moja kupunguza mapato ya serikali. Mheshimiwa Spika, service levy mwanzo msingi wake ilikuwa ni income, lakini leo wanatoza kwa revenue. Income maana yake kwamba umeshatoa matumizi yote na gharama zote, kinachobaki ndicho kinachopaswa kutozwa, lakini leo sivyo. Kwa hiyo ndio maana sasa tunakwenda wafanyabiashara wanakwepa kutoa risiti kwa sababu ya vikwazo hivyo, na hilo wanajifanya sasa wafanyabiashara kuandamana kwenye mambo haya. Sasa zinamrudia Mheshimiwa Rais lawama, zinamrudia Waziri wa Fedha lawama. Kumbe vikwazo hivi vinapaswa tukae chini tuangalie, je, tutoze kwa revenue? Je, tutoze kwa income? Au tupunguze badala ya 0.3% tuwe na 0.03%.
Hapo ndipo sasa risiti zote zitatolewa. Nitaka kushauri hili jambo. Mheshimiwa Spika, shilingi 100 ambayo imeongezwa kwenye mafuta, kwanza ni watoe hofu wa Tanzania na ni watoe hofu waheshimiwa wabunge. Nataka tu kutoa mfano. Lori likipakia lita 1000 kule Dar es Salaam kubeba mzigo kwenda Mwanza, inayoongezeka ni shilingi 100,000 tu. Kwa hiyo hiyo unaweza ukasema kwamba inaweza kupunguza gharama za uendeshaji au kuongeza gharama za uendeshaji. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kwa sababu soko la dunia la mafuta hatuna uwezo nalo, kuna kushuka na kuna kupanda, kodi hii inakwenda kutusaidia kwenye miradi ya kimkakati, hasa kwenye kilimo ambapo kwa kweli Watanzania wengi wapo, kwa sababu tunaweza kutengeneza hofu lakini tukashindwa kutengeneza huduma. Mimi naendelea kusema kule Magu mahindi yanakauka kwa sababu ya kukosa maji. Kwa hiyo hii shilingi 100 pamoja na kwenda kwenye miradi ya kimkakati hasa reli standard gauge, lakini pia lazima iende kwenye kilimo kwa ajili ya umwagiliaji ili wananchi wetu waweze kupata mapato ya kutosha. Mheshimiwa Spika, mimi nasikitika kidogo na ninashangaa sana, sijui wataalamu hawa waziri wa fedha wanakushauri vizuri. Leo serikali imetoa ruzuku ya mbolea, serikali imetoa ruzuku ya mbegu, watu wamelima vya kutosha. Alizeti Mwanza, Simiyu, Tabora, Singida, Mbeya na Iringa na maeneo mengine, Babati imelimwa ya kutosha. Pamba ipo ya kutosha, mikoa 17 inayolima pamba. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuwa na mafuta mengi ya kutosha kwenye nchi hii. Kwa hiyo unapokwenda kutoa kodi kwa mafuta yanayotoka nje, unaweka asilimia 25 badala ya 35, unakwenda kuwafanya wakulima wa nchi kuwa maskini. Sio vizuri. Mheshimiwa Spika, hili sio sawa. Halafu unakwenda kuongeza 18% VAT kwenye mafuta yanayozalishwa nchini, unatoa nje. Kwa kweli hili Mheshimiwa Waziri wa Fedha hawakushauri vizuri. Naomba nishauri serikali, hatuwezi kuongeza ajira ya wakulima wetu, hatuwezi kuongeza ajira kujenga viwanda kama kodi za mafuta yanayotoka nje tunazipunguza. Napendekeza asilimia 35 ya mafuta yatokayo nje iwekwe ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu wa alizeti wanapata bei nzuri, wakulima wetu wa pamba wanapata bei nzuri. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tukatajirisha nje tukawaweka wananchi wetu kwa maskini. Hili haliwezekani. Ni shauri sana, naunga mkono, lakini kwenye hili Mheshimiwa Waziri wa Fedha nitashika shilingi. Kama 35 haitawekwa, kama VAT haitaondolewa kwenye mafuta ya ndani, hili nitashika shilingi, kwa sababu tunakwenda kuwatia umaskini wananchi. Na hivi viwanda Mheshimiwa Spika vinamilikiwa asilimia 80 na Watanzania. Leo ukiruhusu hiyo asilimia 25, manake viwanda vyetu vinakwenda kufa. Hili sio sawa. Niombe sana Mheshimiwa Spika, kwa kweli Waziri wa Fedha unafanya kazi vizuri, lakini katika hili niombe kwa kweli lazima tulinde wakulima wetu. Ninakuja kwenye ngano. Ngano tunalima kule Njombe wanalima, kule Katavi wanalima, kule Arusha Babati wanalima, lakini mapendekezo ya wataalamu wako Mheshimiwa Waziri yanasema unaondoa asilimia 35 unaweka asilimia 10. Sasa hao Watanzania wanalima ngano ya nini? Kwa sababu ukipunguza tu kodi ya ngano nje, maana yake kwamba unamfanya mkulima wa Tanzania asiendelee kulima. Sasa hapo tunakuza uchumi, hapo tunakuza uchumi au tunakuza mapato? Haiwezekani. Lazima tuwe tayari. Tumetoa mbegu za ngano, tumetoa ruzuku kila mahali. Kwa lazima tulinde wakulima wetu na tulinde biashara ya Tanzania. Na niombe sana hapa Mheshimiwa Spika, kama tuna mazao ambayo ni ya kimkakati ambayo yanaweza kwenda kuinua uchumi na kupunguza fedha za kigeni kwenda nje, Lazima tuyalinde kwa wivu, tusiachie hivi. Mheshimiwa Spika, hili bunge ndilo ambalo linaweza kutengeneza mwelekeo wa uchumi kwa nchi hii. Kwa niombe sana Mheshimiwa Waziri, mimi nataka uwe na uwezo wa kukusanya fedha ili heshima ya nchi iwepo, ni mapato. Kwa tunapokwenda kupunguza kodi, tunapunguza mapato ili heshima ya familia iwepo, ni mapato kwenye familia. Familia ukikosa baba wa familia hela, hauna heshima. Kwa hiyo tunapokwenda kupunguza mapato kwa sababu ya vitu kutoka nje, tunakwenda kupunguza heshima ya nchi. Lazima tujitegemee. Tutaendelea kukulaumu, tutaendelea kumlaumu Mheshimiwa Rais, lakini lazima tu. La mwisho, Mheshimiwa Spika,
Sekunde 30.
naomba ni declare interest. Mimi ni mwenyekiti wa wachambuaji wa pamba Tanzania. Mwaka 2019 serikali ilisema wanunuzi wa pamba wanunue pamba kwa bei yoyote itafidia. Bunge lako limeshatoa azimio, na hawa wafanyabiashara 100% ni Watanzania. Leo benki interest zinaendelea kwa accrue. Niombe kwa sababu ni azimio la bunge na fedha tunaamini zipo, Mheshimiwa Waziri aone namna ya kuweza kulipa ili kuwawezesha hawa wafanyabiashara na kuwezesha viwanda viweze kuendelea. Hatuwezi kulipa madeni ya nje tukishindwa kulipa madeni ya ndani. Naomba niunge mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.